Google wamezindua feature mpya ambayo inaitwa Nano Banana, pia inajulikana rasmi kama Gemini 2.5 Flash Image, kipengele kipya cha kuhariri picha kwa kutumia AI kilichopo kwenye app ya Gemini. Fikiria una picha yako ya kawaida na unataka iwe na tabasamu, mshangao, huzuni au hata ionekane inashika kitu. Sasa unaweza kufanya hivyo kwa sekunde chache tu. Kaa karibu, usiache sehemu yoyote ya video hii kwa sababu nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kutumia Nano Banana. Na kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii, usisahau kusubscribe na kushare na marafiki zako. Sawa, twende kazi. Hatua ya kwanza, fungua Gemini app ama Google AI Studio. Kama bado hauna, pakua kupitia Play Store. Chagua Nano Banana au Gemini 2.5 Flash Image. Chagua picha unayotaka kuhariri. Hakikisha picha ina quality nzuri ili matokeo yawe bomba. Andika amri ama prompt kwa lugha rahisi. Mfano, ongeza ndevu, weka kofia au fanya tabasamu. Subiri sekunde chache tu. Hatua ya mwisho, pata picha iliyorekebishwa ndani ya sekunde chache na muonekano ule ule wa awali bila ya kuathiriwa. Unaweza kuhariri tena kwa kutumia picha iliyorekebishwa, multi-turn. Kuna mambo matatu niliyoyapenda sana kuhusu AI hii. 1. Ni rahisi kutumia, hakuna ujuzi maalum unahitajika. Rahisi kwa mtu yeyote kutumia. 2. Inabaki consistent. Picha haibadiliki hovyo hata baada ya edits nyingi. Kisha inafanya maamuzi sahihi ya uhalisia bila ya kubadilisha chochote kwenye picha ya awali, consistent image. 3. Ni haraka na bure kabisa. Inafaa kwa matangazo, media, urembo na matumizi ya kila siku. Kwa kifupi, hii ni tool ya lazima kujaribu mwaka huu. Na hiyo ndio Gemini Nano Banana. Umeona jinsi ilivyo rahisi na ya kufurahisha? Kama umependa video hii, tafadhali subscribe, acha comment uniambie ni AI ipi unataka nifanye uchambuzi wake video ijayo, na usisahau kushare na marafiki zako. Sawa? Asante kwa kutazama, tukutane kwenye video inayofuata.